Habari mpenzi mtazamaji wa Sheko TV Online, karibu tena kwenye kipindi chako pendwa cha tiba kwa chakula na urembo, ukiwa na mtangazaji wako Hamida Hassan, ukipenda unaweza ukaniita Sister Doi. Leo nimekuja na mmea wa aloe vera ambao tunaupanda nyumbani kwetu kama maua, lakini pia umekuwa ukisaidia sana kwenye swala zima la urembo, kuwa ni tiba ya vitu vingi sana. Lakini mimi nimekuja na hii leo kwa ajili ya kukufundisha wewe mpenzi mtazamaji wangu, kwa sababu ya hii hali tulionayo kwa sasa hivi ni hali ya ubaridi sana. Wapo wanaopasuka miguu, lakini wapo wanaopata magaga, ila pia wapo ambao miguu yao inakuwa ni migumu, yani ngozi inakuwa ngumu sana kiasi kwamba hata ukimgusa mwenzako bahati mbaya anaumia. Sasa kwa nini ukubali miguu yako ikae imepasuka pasuka? Kwa nini ngozi yako ya mguu iwe ngumu wakati suluhisho unalo? Suluhisho kubwa ni mmea wako huu wa aloe vera ambao unaudharau uko nao nyumbani kila siku. Lakini ni jinsi gani unaweza ukatibu hii hali miguu yako isipasuke na ipendeze, iendelee kuwa laini? Unachukua aloe vera, unapasua katikati. Ukipasua vile utakutana na ute wake katikati, unapaka kwenye miguu yako. Unasugua miguu yako kila siku ukitoka kunawa au ukitoka kuoga. Baada ya hapo unachukua mafuta yako mazuri unapaka. Kwa mtindo huo kila siku utakuwa na mguu laini unaopendeza. Sio lazima uende kusuguliwa kama wanavyosuguliwa akina mama wengine. Nadhani unaona mimi mguu wangu kama unavyoona ni mguu laini na unapendeza. Natumia jiwe langu nyumbani, nasugua mguu wangu vizuri. Baada ya hapo nachukua ute wa aloe vera napaka. Huenda nikapaka asubuhi, lakini pia nikija kulala usiku nimekuwa nikipaka, na miguu inakuwa laini, inateleza, hutopata magaga wala hutopata ngozi ngumu wala hutoogopa kuvua kiatu popote pale, kwa sababu pia inakata harufu ya miguu. Kwa kipindi kingine tena kizuri cha urembo, usikose kunifuatilia hapa hapa Sheko TV. Mtangazaji wako Hamida Hassan, ukipenda unaweza ukamuita Sister Doi. Asante.